Maishani mwangu mina ngojea ufalme wa
Pascal Cassian, mshindi wa BSS mwaka 2009. Najua miaka ile mimi ndio nilikuwa namaliza O level nikiwa mdogo sana, lakini bila shaka BSS ndio imeweza kukufikisha hapa. Hebu jitambulishe na tueleze ni mwaka gani ulishiriki na mpaka uweze kuibuka kuwa mshindi.
Ilikuwa ni mwaka 2009 ambapo ndo niliingia katika yale mashindano kutokea Mwanza.
Nasononesha, nasikitisha, pale napopiga pasi lako la kangaia.
Kwa jina ambalo nilikuwa natumia sana pale BSS ilikuwa ni Baba Rita, ambalo lilikiki sana kwa sababu mwanangu wa kwanza alikuwa anaitwa Rita ambaye ndio jaji wa ile shindano, Madam Rita. Kwa hiyo ndio lilikiki sana ile jina Baba Rita mpaka vilitoka na viatu vinaitwa Baba Rita kipindi hicho. Sidhani kama kuna BSS ambayo ilikaa muda mrefu kama ile ambayo nilishiriki mimi, kwa sababu ilikaa karibu miezi 7 kama sikosei. Miezi kama 7. Ilichukua muda mrefu kwa sababu mle ndani kulikuwepo na changamoto nyingi. Kwa mfano kama kuna Peter Msechu, kina Kelvin Mbati, kina Beatrice William, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana.
Sasa sikiliza vizuri. Nikaweka nia nitaingia kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Mwaka uliokuja nikawaona wanapambana, wakasema mwakani tena tupo. Nilianza kufanya mazoezi ya kujiandaa ya kuingia Bongo Star Search miezi 3 kabla, kwamba wanakuja Mwanza kina Madam Rita. Nilikuwa nashinda milimani, niko mlimani huko ninafanya mazoezi, unaimba mpaka koo hili unatapika damu, unatema damu hivi nzito. Kufungua voko. Mimi nilikuwa naimba mwanzo, mimi nilikuwa na uwezo. Kwenye kipaji cha mtu hakunaga sauti haifikagi mwisho, hainaga mwisho. Unaweza ukaimba sauti zozote. Unaweza ukaimba sauti ya mwanamke, wewe ni mwanaume. Unaimba ukaimba sauti ya mwanaume ya namna ya tofauti. Ndio maana mimi nilikuwa naimba sauti zote. Na sasa hivi tumeshaanza kuwa tunajikita na vitu na familia, majukumu, hatuna muda hata wa mazoezi, lakini kipaji kiko ndani, kipaji hakifi. Hiyo ukifanya mazoezi unarudi kiwango kile kile. Sauti ya mpaka ya kike. Hey, oh. Kwa hiyo hali ya maisha unayoipitia sio ya kwako. Anza kuikataa leo. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio mtu wa kuombaomba. Wewe sio mtu wa chini. Wewe sio mtu wa kulialia. Wewe sio mtu wa kuhangaika. Wewe sio mtu wa stress masaa 24 machozi. Mungu hakuwa na mpango huo. Mpango wa Mungu wewe ufurahi. Mpango wa Mungu utawale. Mpango wa Mungu kila mmoja amiliki. Kila mmoja aheshimike duniani. Ni wewe na mimi. Ni kuchagua wewe unajionaje, ni kutaka kuwa nani. Mungu ametupa option ya kutumia nafasi zetu vizuri, kwa maana ametupa uwezo ndani yetu automatic. Aliuachilia Mungu ile nguvu ya kukataa automatic, asilia ya kimungu. Hakuna anayefanana na mwanadamu zaidi ya Mungu, na sisi tuna mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna mwingine wa kufanana naye duniani. Sisi ni wa thamani kuliko kiumbe chochote kinachoweza kubadilisha matokeo ya maisha yake. Kila kiumbe ambacho kiamini hili. Naongea hivi kwa sababu nakushuhudia hiki kitu mimi nilivyo, sijasoma, sijafanya chochote. Ipo nguvu ya kujua mamlaka na uwezo ulioko ndani yake. Hapo ukihusisha sasa na kumjua Mungu, basi hapo lazima kutokee matokeo makubwa kama unavyoyaona kwenye maisha yangu. Wezesha nguvu mle ndani, majaji wote wakashangaa. Wakaniambia badilisha wimbo mwingine, nikabadilisha. Enzi ya Sodoma na Gomora, wengi uovu ulizidi sana. Bwana Mungu alikumbuka maovu yake yote. Katika dunia ya leo, Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Tokeni kati yake, Bwana Mungu amesema. Babuloni utachomwa, Usiwepo kabisa, Babuloni utachomwa. Usiwepo kabisa, Babuloni utachomwa. Usiwepo kabisa. Tunarogana. Kuna siku nitakwambia, tamalizia. Kupanda ndege kuja kushindana hapa, bado shetani anasema no, uendi popote. Mnarogana nyinyi kwa nyinyi, na wakati hamjui kama nani atakwenda kuwa mshindi. Tukarogana hapo wanne, watu wanne kutoka Mwanza. Uchawi mchana mchana airport. Enzi hizo na mimi bado nina mambo hayo. Niko vizuri. Nyumbani wako vizuri fu. Kwa hiyo tunarogana, tukarogana hapo hapo airport hapo, nani anaondoka? Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, rafiki yangu uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukuatamia. Ni mimi mtumwa wako Mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupatia tena neema ya kuweza kukutana ili tuweze kusaidiana katika masuala ya kiroho kwa namna moja ama nyingine katika safari yetu hii tunayoendelea kwenda nayo. Na niseme Mungu akubariki sana rafiki yangu ambaye natamani kusema na wewe, kwa wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami katika madhabahu ya Nuru katika Giza ama katika televisheni hii ya madhabahu ya Nuru katika Giza. Nichukue nafasi hii kukuambia kupitia namba za simu zinazopita hapo, unaweza ukashiriki pamoja nami katika utendaji wa kazi ya Mungu, na Mungu atakujalia na atakubariki. Roho wa Bwana anaposema na wewe kwa ajili ya kutumika pamoja nami, basi usisite site katika madhabahu hii ya Nuru katika Giza. Sasa natamani tu kusema kitu kimoja kwamba ufunike macho yako tupate kuomba ili tuende moja kwa moja katika neno letu la siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa neema yako ya kipekee kwa sababu umetupatia neema ya kuwa wazima. Na tunapokuwa wazima sasa tunaelekea Bwana kwenda kujifunza neno lako na kusihi na kukuomba ukawe pamoja nasi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamini Yesu umesikia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, leo nataka tujifunze neno litakalokutia nguvu sana, neno litakalokutia nguvu sana. Katika kitabu cha Mathayo 23 na ule mstari wa 7. Ninarudia tena, Mathayo 23 na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema, maana aonavyo mtu, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ninarudia tena, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Ninarudia tena, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa lugha nyingine, namna ambavyo unavyoona ndani yako, mwanadamu jinsi ambavyo anavyoona, anavyojiona ndani yake, ndivyo atakavyokuwa na ndivyo alivyo. Narudia tena, vile utakavyojiona wewe kwenye maisha yako ndivyo utakavyokuwa. Na kama kuna jambo unaliona linaweza likakuletea madhara baadaye, ndivyo litakavyokuja na kufanikiwa hivyo hivyo. Ukiona kwamba ugonjwa huo ulionao hauwezi kupona, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona kwamba vita ambayo ulionayo hauwezi kuishinda mpaka usaidiwe na mtu, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona ndoa yako itaenda kufa, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona biashara yako ya kwamba haitafanikiwa, biashara yako haitakuwa, hautakwenda viwango vya juu, ndivyo itakavyokuwa. Lakini option ya pili, Ukiona biashara yako ndani yako ukaona itakuwa itaenda viwango vya juu, ndivyo itakavyokuwa. Ukiona ndoa yako haitazama japo kuna dhoruba kali, ndivyo itakavyokuwa, haitazama kabisa. Ukiona watoto wako watakuwa wameharibikiwa, wamekushinda, hawataweza kubadilika, nataka nikuambie kwamba ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kile ambacho unachokiona ndani yako ndivyo itakavyotokea, ndivyo itakavyotokea. Kwa maana maandiko matakatifu yanazungumza kabisa kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo ukiona ugonjwa utakuua, ndivyo utakuua kweli kweli. Lakini ukiona kwamba ugonjwa hautaniua, hautakuua. Maana ndani ya mtu ndipo kwenye mafanikio, ndani yako ndipo kuna ushindi, ndani yako kuna mamlaka ya kuibadilisha kesho yako, ndani yako kuna mamlaka ya ushindi wako, ndani yako kuna uweza. Mungu mwanadamu alimuumbia uweza ndani yake. Mungu alikuumbia uweza ndani yako. Kuna watu leo wameishi maisha ambayo hawakustahili kuishi, lakini kwa sababu tu ya maisha ambayo wameendelea kuishi juu ya maneno yao wanavyojinenea, na ndivyo maisha yao yamebadilika kuwa mabaya. Kuna watu wanaishi maisha mabaya kwa sababu ya kujinenea vibaya. Kuna watu wanaishi maisha mabaya kwa sababu maneno yao hawachungi, wanavyojinenea, wanavyojitafakari, wanavyojiona wao ni wadhaifu, ndivyo maisha yao yamekwenda hivyo hivyo. Wamejiona wao ni washindwaji, wamejiona wao sio watu wa kufanikiwa, wamejiona wao ni watu duni, wamejiona wao hata iweje hawawezi kuvuka kwenda ng'ambo, hawawezi kununua magari, hawezi kujenga majumba. Wamejiona duni, wamejiona duni. Kwa hiyo vile ambavyo wewe unavyoona ndivyo mambo yatakwenda hivyo hivyo. Ukiona mambo fulani kwamba hayatafanikiwa ndani yako, ndivyo itakavyokuwa. Kwa kuna watu ambao wameishi maisha sio ya kwao, ila wamesababisha yawe maisha yao kutokana na vile wanavyojinenea. Wamesababisha yawe vile maisha kuwa magumu vile wanavyojinenea wao. Nataka nikwambie hivi, Mungu alipokuumba wewe mwanadamu, leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu alivyokuumba wewe mwanadamu, amekuumba kwa namna ya pekee sana. Amekuumba na uwezo ndani yako, uwezo wa kubadilisha kesho yako. Kila mwanadamu ameumbwa na uwezo. Hakuna mwanadamu chini ya jua ambaye ameumbwa hana huo uwezo. Upo uwezo automatic, kwa sababu ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa anamaanisha ana chembechembe ya uungu, ana roho ya uweza, kwa sababu ni mfano, ni material ya Mungu. Manake ndani yake kuna uweza wa kuumba vitu kwa kutamka. Kumbuka, Mungu vingine hakuviumba, wewe tu ndio uliumbwa. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu hakuviumba, alivitamka vikatokea. Ukisoma katika Mwanzo hii utaona Mungu akatamka bahari ikawepo, Mungu akatamka wanyama wakawepo, Mungu akatamka miti ikawepo, Mungu akatamka vitu kadha wa kadha vikawepo, vikatokea. Sasa na alipokuwa na vitamka, kulikuwa na lamani ama kulikuwa na picture anayo kichwani, na ndio vinatokea vitu kama vile. Hakuanza kuchora lamani ya ng'ombe, anatamka, kuna kitu tayari anacho, picture iko kichwani. Mafanikio yako unataka yaweje, lazima yawe ndani ya ubongo. Yaani vile ambavyo unataka uwe, kabla hujanena chochote, lazima uwe na ufahamu unataka kuwa nani. Ukifahamu unataka kuwa nani, hata kuongea kwako kutabadilika. Ukifahamu unataka kuwa kiongozi, hata namna ya maongezi yako yatachenji, yatakuwa ni namna ya kuwa kama kiongozi, kwa sababu kile ambacho kiko ndani yako ndicho kinaleta matokeo.
Kile ambacho kimekaa kwenye ubongo wako ndicho kinaleta matokeo kwenye maisha yako. Kwa Mungu alipokuumba alikuwekea uweza na mamlaka, alikuwekea matilio ya kuumba kitu kupitia uwezo wa ndani yako, uwezo ulioko ndani yako. Alikupa uwezo wa kubadilisha majira, alikupa uwezo wa kufanya chochote kupitia uwezo uliopewa na Mungu ndani yako. Nisikilize vizuri. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu wakatawale samaki wa baharini, wakatawale. Maanake sisi wote hapa ni watawala, sisi wote ni wakufanikiwa, sisi wote watawala. Maanake hakuna mtawala asiyefanikiwa, hakuna mtawala ambaye amiliki, hayupo. Sasa hapa nataka nikwambie, kwa hiyo kuna watu wanaishi leo maisha magumu kwa sababu walijiona ni watu sio wa kufanikiwa, walijiona ni watu duni, walijiona ni watu wa kuharibikiwa, walijiona ni watu ambao hawafai. Kwa hiyo ndio maana nataka nikuambie, umejitamkia nini kwenye maisha yako? Vile ambavyo unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona unataka kuwa tajiri, utakuwa tajiri. Kila siku ukijitamkia maneno ya kuwa tajiri, kila siku ukiona kwenye akili yako kuwa tajiri, lazima tu roho inaumbika, utakuwa tajiri. Haijalishi mafanikio hayo kuyapata, haijalishi wewe umesoma au hujasoma. Kuna nguvu ya kuumba, kubadilisha matokeo ya ulimwengu huu. Sisi ambao hatujasoma, hatujaingia madarasani, hatujasoma kuwa na uwezo wowote wa kielimu ya kidunia, lakini kile ambacho tumekuja kukigundua na leo tunaishi hivi ni kwa sababu tulitambua uwezo Mungu aliyouachilia ndani yetu. Kila mwanadamu chini ya jua ana nguvu ya asili ya kimungu, kwa sababu mwanadamu yeyote ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunaferi kwa sababu hatutambui mamlaka iliyoko ndani. Tunaferi kwa sababu hatujui tumeumbwa kwa upendeleo wa namna ya pekee, na shetani hana uwezo wa kubadilisha kesho yako endapo utajua nafasi ulionayo ndani yako. Shetani au mchawi hana mamlaka, hana uwezo wa kukuloga. Mchawi hana uwezo wa kukuloga. Mimi nataka nikuambie, mimi nimelogwa mpaka nikalogeka. Nimelogwa mpaka watu wakaja kusalimu wa amri wakasema, wewe una nini? Nimelogwa kufa. Ndani yako ukijua uweza ulionao, haijalishi umeamini hujaamini, kuna automatic Mungu ameachiliaga uwezo asili. Haijalishi umeamini hujaamini, kuna uwezo, kuna nguvu Mungu aliiachilia inayoweza kubadilisha maisha yako automatic. Nimekwambia, umeamini hujaamini Mungu, sikiliza Mungu kwa sababu aliruhusu utoke duniani. Kuna mamlaka ukiijua ambayo ulikabidhiwa mwanadamu. We ni wa thamani kuliko shetani, we ni wa thamani kuliko malaika, wewe ni bora mbele za Mungu kuliko kiumbe chochote. Kwa hiyo kuna mamlaka inayoweza kubadilisha ule uweza asili ambao Mungu auachilia, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ile ilitosha kabisa kwamba umeamini hujaamini, kuna spirit, kuna roho ya kiungu iko ndani yako. Inatosha kabisa hiyo. Umeamini au hujaamini, kuna spirit, kuna roho ya uungu iko, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ili mradi unaishi duniani, bado kuna ile roho Mungu ameiachilia, inaweza kufanya mabadiliko. Bado kuna nguvu na uweza, ili mradi uko duniani unaishi, iwe jambazi iwe nani, matokeo yanatokea kwa sababu kuna roho ya uungu iko ndani yako inatenda kazi, na Mungu hajawahi kuihamisha kwa muovu au kwa nani, inaweza kutenda kazi. Vile uonavyo ndivyo utakavyokuwa, haijalishi wewe ni jambazi. Ni kiwango sasa cha kutambua uwezo wako wa kuamini, ni kiwango cha kuona wewe ni nani.
Biblia haijasema akiona mjambazi haiwezi kuwa. Biblia haijasema akiona mlokole ndio itakuwa. Biblia haijasema akiona mchungaji ndio itakavyo yatatokea matokeo. Imesema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo atakavyokuwa, ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo hapo kunahusisha uweza wa Mungu aliyouachilia kwa mwanadamu haunyakuagi. Kwa hiyo wewe unayo mamlaka ya kubadilisha kesho yako. Unayo uwezo Mungu alishauachilia kwa mwanadamu, atumfanye mtu aende akatawale. Ajenda ya kwanza ya Mungu, ukatawale samaki, ukatawale. Kwa hiyo huwezi ukatawala pasipo kumiliki. Ajenda ya kwanza, wewe ni mmiliki. Ajenda ya kwanza, wewe ni mtu wa kufanikiwa, sio mtu wa kushindwa, sio mtu wa kulialia shida, sio mtu wa kulia tabu masaa 24. Ukiona mtu anaishi maisha kila siku hamna wafadhali, hakuna nini, yeye siku zote ni kulia tu, yeye siku ni kuomboleza tu, daily ni kulia tu, hakuna siku ana wafadhali, yeye ni wa kuomboleza. Ujue huyu hajatambua yeye ni nani, na ujue ndani yake amejaa lawama na hajijui yeye ni nani. Ukiona muda mtu masaa 24 ni kulia, yeye ni lawama, yeye ni kuomboleza, yeye ni kusema mimi mafanikio hamna, hajajua yeye ni nani, na kupitia kinywa chake amejawa lawama, na kupitia ndani yake hajui thamani, hajui yeye ni nani, hajatambua yeye ni nani. Ukiona mtu analia tu daily, ukikutana naye ni shida, ukikutana naye ni kuomboleza, ukikutana naye ni kukuomba tu, ukikutana naye hivi, sikiliza nikuambie, huyu hajajua nguvu ya Mungu ndani yake, hajajua uwezo ulioko ndani yake aliowekewa na Mungu. Na huyu unakuta ni mtu ambaye ameokoka na mjue Yesu. Ni hatari sana. Sasa sikiliza vizuri. Wakati mimi ninaishi maisha bado sijafikia hatua hii, nimeanza kuona ufahamu wa kufanikiwa. Kipindi cha nyuma niko nyumbani, mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yangu, katika tumbo la mama yangu. Sasa kwetu sisi hawakufanikiwa, mimi ndio nimefanikiwa. Ukoo wangu, nikizungumza ukoo wangu, mimi ndio nimefanikiwa, kwamba mimi ukoo wangu ndio nimefanikiwa kuliko ukoo wangu wote, kuliko wenzangu wote, kuliko kaka zangu wote, kuliko dada zangu wote, kuliko watu wote. Ukoo wangu ndio tumefanikiwa, mimi ndio nimefanikiwa peke yangu. Lakini hii mbinu ya kufanikiwa mpaka hapo unaponiona kwa level ambayo Mungu kanipa haikuwa rahisi. Nilianza nayo kuanzia utotoni. Tulikuwa tunaenda katika familia, ukienda katika vikao vya ndugu, nyinyi watoto wa tumbo la mama yetu, sisi watoto wa tumbo la mama yetu tunaenda pale. Kwa hiyo tunadharauliwa sana, tulikuwa tunadharauliwa sana. Yaani ni familia ambayo ilikuwa inadharauliwa sana katika ukoo, katika vikao vya ukoo. Kwa nadharauliwa mno. Sasa katika hiyo hali nataka nikwambie kitu kimoja. Kulikuwa na kitu kinaingia ndani yangu. Nikawa najiuliza maswali katika vikao vyote, mbona tunadharauliwa sana sisi? Mbona ni watu wa hali ya chini sana? Kwa nini hii hali? Ina maana Mungu yani ametuumba sisi ndio tuwe watu wa kudharauliwa hivi. Kwa kuna kitu kulikuwa kinafanya kazi ndani yangu nikiwa mdogo, nadhani kwenye miaka kama 10. Nikiwa mdogo sana. Najiuliza, ina maana Mungu sasa ameruhusu tutokee duniani na mimi nitokee duniani. Yaani sisi ndio wakudharauliwaga hivyo tu, maisha yetu ndio yatakuwaga hivyo mpaka tunakufa hivyo. Kwa kulikuwa na maswali ambayo ya kiutu uzima afu ya kiroho zaidi. Nikiwa mdogo, kwa ile hali nilikuwa naiangalia na inaniumiza sana ndani kwa ndani. Alafu nikawa natamani kuzaliwa kwenye familia za mtu tajiri. Yaani nikimuona baba wa familia fulani watoto wanavyolelewa, natamani si ni bora ningezaliwa kwenye familia hii duni, hii familia tajiri, kuliko kuzaliwa kwenye familia hii ya kudharauliwa. Kwa nini Mungu ameruhusu nizaliwe kwenye hii familia? Yaani nilikuwa nachukia kuzaliwa kwenye familia yangu kutokana na kudharauliwa. Nilikuwa nachukia kuzaliwa katika tumbo la mama yangu kwa sababu ya kudharauliwa na umaskini. Nilikuwa nachukia kudharauliwa, naichukia sana kuzaliwa na baba yule. Kwa nini nimetokea kwenye maisha ya huyu mzee maskini? Nilikuwa najiuliza hivyo, kwa nini najilaumu Kwa nini singezaliwa pale kwenye familia matajiri, familia inayopendeza, inayoheshimiwa? Kwa nini kuzaliwa kwenye hali ngumu? Kwa ile hali ilianza kunisumbua, nikaichukia ile hali, nikaichukia. Sasa kumbuka, nimekuambia na neno linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa kuna roho ikaanza kuingia ndani, ikawa inajisuka ndani kwamba ni kuuchukia umaskini, ni kuichukia hiyo hali, kwamba hata wenzangu na ukoo na kaka zangu na wengine hawajawahi kukataa hiyo hali, hiyo situation hawajawahi kuikataa, wameikubali na kujiona wao ndo maisha yao. Lakini mimi ikaingia roho ya kuanza kugundua kwamba no, nachukia hii hali, sitaki ni bora nisingezaliwa katika hii familia, na nikaanza kuchukia. Kwa hiyo tayari ile nguvu ya kuona kwamba mimi sio wa maisha yale ilianza kutokea pale na ilianza kuumbika. Na ngoja nikwambie, usimuone mtu amefika hapo alipo, hakuibuka hivi hivi. Mapambano alianza muda mrefu, vita alianza muda mrefu. Usione mtu amefanikiwa leo, usione mtu amefika hapo leo, usione mtu amefika kwenye level fulani ya kuheshimika ukazani ni rahisi. Alipambana kuanzia muda mrefu, hakuibuka juujuu. Kwa nilianza hatihati ya kukataa umaskini, nilianza hatihati ya kukataa hali mbaya ya ukoo, kwa maana ile roho ya kusema mimi sio wa hapo, mimi sio wa maisha ya chini, mimi sio mtu wa hali ya kawaida, mimi ni mtu mkuu, ilianzia utotoni. Sio kwamba nilikuwa nimesoma, hapana. Kwetu kulikuwa hamna elimu, kusomeshwa Usukumani, kwa watoto wengi. Babangu mimi ameoa wanawake 18. Tuko watoto wengi, wengine hatujuani, wengine wananifahamu kwa sababu mimi ni mtu maarufu leo. Wakisema jina la mwisho wanajua yeye, na mimi nafanana sana na mzee, nafanana na babangu sana. Kwa hiyo wakiona kwenye TV wanasema wewe ni ndugu yetu, napiga simu, tunakutana, tunaongea. Kwa hiyo tumejuana, na mwingine nimemaliza kukutana naye tu kubwani hapa, yani tumemaliza wiki mbili mwaka 2024 hii ndio tunajuana. Toka mimi ni mdogo hatujai kukutana, na ni watoto wa mzee. Kwa hiyo ni roho fulani ambayo imekamatilia, nikaanza kuikataa. Naichukia umaskini, nikauchukia. Kuna watu wanakubaliana na maisha yao. Hey, tutafanya nini? Sisi ndio wa huku huku, mimi ndio wa kuolewa hivi hivi, mimi ndio wa kufa hivi hivi, mimi ndio wa kufanya hivi. Kataa hiyo hali, haujaumbiwa nayo, ni roho ya shetani. Wewe umeumbiwa roho ya mafanikio, na tumfanye mtu kwa mfano wetu aenda katawale. Kutawala nini? Ni kumiliki. Kwa hiyo hali ya maisha unayoipitia sio ya kwako, anza kuikataa leo. Wewe sio wa kawaida, wewe sio mtu wa kuombaomba, wewe sio mtu wa chini, wewe sio mtu wa kulialia, wewe sio mtu wa kuhangaika, wewe sio mtu wa stress masaa 24 machozi. Mungu hakuwa na mpango huo. Mpango wa Mungu wewe ufurahi, mpango wa Mungu utawale, mpango wa Mungu kila mmoja amiliki, kila mmoja aheshimike duniani. Ni wewe na mimi, ni kuchagua wewe unajionaje, ni kutaka kuwa nani. Mungu ametupa option ya kutumia nafasi zetu vizuri, kwa maana ametupa uwezo ndani yetu automatic. Aliuachilia Mungu ile nguvu ya kukataa automatic, asilia ya kimungu. Hakuna anayefanana na mwanadamu zaidi ya Mungu, na sisi tuna mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna mwingine wa kufanana naye duniani. Sisi ni wa thamani kuliko kiumbe chochote kinachoweza kubadilisha matokeo ya maisha yake. Kila kiumbe ambacho kiamini hili. Naongea hivi kwa sababu nakushuhudia hiki kitu mimi nilivyo, sijasoma, sijafanya chochote. Ipo nguvu ya kujua mamlaka na uwezo ulioko ndani yake. Hapo ukihusisha sasa na kumjua Mungu, basi hapo lazima kutokee matokeo makubwa kama unavyoyaona kwenye maisha yangu hapo. Mimi sijaingia shule, mimi sijafanya chochote, na kushuhudia ili uelewe, upate nguvu ya kuhama hapo ulipo, upate nguvu ya kutoka mahali ulipo. Nisikilize vizuri. Niliondoka nyumbani, mimi nilikuwa na tabia moja. Mimi ni mtu smart, mimi ni mtu ninayejipenda, mimi ni mtu smart. Mimi nilichukia sana kwamba hii nguo mpaka ya sikukuu. Mama yangu alikuwa ananunua nguo, anatununulia, na nguo hizo zilikuwa zinanunuliwa kipindi hicho 30. Nguo inanunuliwa shilingi 30. Unaenda kununua shati shilingi 30. Unaenda kununua shati au suruali shilingi 25. Unaenda kununua shati shilingi 50, shilingi 50 pesa ambayo leo unainunua pipi.
Mtu unaenda kwenye mnada, sio dukani, ununui vitu vya dukani special hamna, ni mtumba. Unaenda mnadani, una shilingi 500, unakuja na nguo na chenji imerudi, nguo za kutosha. Lakini zile za 50 100, 50 100, shati ya 100 unanunua. Miaka hiyo tunavaa. Sasa hizo pamoja na kwamba ni shati ya 100, shati ya 50, shati ya 30, bado mzazi anakuambia hii utavaa sikukuu, hauwezi ukavaa sasa hivi. Hamna hela hizo za kuvaa kila siku, unavaa nguo nzuri. Sasa mimi ndani yangu kukawepo na kitu ambacho nakigomea kwamba haiwezekani kwamba nguo nzuri mpaka Jumamosi au mpaka Jumapili au mpaka siku ya ibada au mpaka kwenye sikukuu. Nikagoma. Moyo ukawa unauma, nasema mama, haiwezekani. Inawezekanaje mimi niwe nanunua nguo, nikivaa nguo kupendeza mpaka siku ya matukio? Je, hiyo nguo nimeinunua afu nikafa kabla ya wakati, sasa kuna faida gani? Maisha ya kupangiwa kuvaa nguo yalikuwa yananichukiza sana. Nakataa kila roho ambazo zimekuwa kwenye ukoo nikiwa mdogo. Sasa ikafika hatua nikasema, nikamwambia mama, ila haya maisha mimi siyawezi. Nikiwa na miaka kama sijui 15 hivi sasa. 15 au 13. 13 hivi, 14 kuelekea kwenye 15. Kaambia mama, ipo siku mimi ni mtu, mimi nataka kuvaa kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumatatu mpaka Jumatatu, Novemba, Disemba. Mimi ni mtu wa smart. Nitanunua nguo hivyo, mimi nitakuwa smart masaa 24. Niko namwambia mama, mama akacheka sana. Akasema we, huyu hajui maisha we. Unaweza ukaishi hivyo we? Huwezi. Walishindwa baba zako. Nikamwambia mimi sitakuwa kama baba yangu. Mimi sitakuwa kama ukoo wenu huu. Mimi nitakuwa mtu wa tofauti mno. Ni kweli kabisa, nilimwambia mama, mimi nitakuwa navaa nguo masaa 24, naweza kubadilisha nguo muda wote naotaka, nguo mpya. Na sio kwamba nitavaa hii kesho nitarudia tena, nitavaa, nitamwambia mama sivai nguo na kurudia. Mimi sitaki hayo maisha. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, maisha ambayo nilikuwa nayajua na yaishi kuyaishi ndio leo ninayoyaishi leo. Na kushuhudia hivi sio kujiinua. Nataka nikwambie, mimi siwezi kuvaa nguo kwa wiki nikarudia nguo yangu. Ndani kwangu mimi, kile nilichokiona ndani yangu nikiwa mdogo na kukikemea na kukikataa, ndiyo ninachokiishi leo, na ninakiishi katika viwango vya juu. Na sio kwamba nakosa hiyo nguo, pesa ya kununua hiyo nguo. Mimi ni smart toka mdogo. Nikasema mi lazima niwe smart, lazima niwe na nguo, lazima nipendeze, lazima niwe mtu, kwa sababu mimi nitakuwa tofauti na ninyi. Mimi sitaki haya maisha. Mimi sioni hivyo nilivyo. Nataka nikwambie, nguo leo hii hapa, nataka nikwambie, ninaweza kuvaa nguo Jumatatu mpaka hata miezi mitatu sibadilishi, sirudii nguo. Miezi hata mitatu sirudii nguo. Siwezi kurudia nguo. Chumbani kwangu ukiingia, mzigo uliojaa ni nguo. Kitu kilianzia mbali. Usione mtu ameinuka kiimani, usione mtu amefanikiwa. Mungu anataka tukiwa bado na nguvu na fikra nzuri, tuanze tukiwa bado. Ukitaka jambo lako lifanikiwe, anza sasa. Usisubiri kesho. Ndio maana anasema wokovu ni leo, sio kesho. Maamuzi ya mafanikio ni leo, sio kesho. Anza kutaka kuishi maisha mazuri kuanzia leo. Mungu amekupa uweza. Anza kutaka kuishi maisha ya juu kuanzia leo. Mungu amekupa uweza. Usiwe mtu wa kulialia. Kataa hiyo roho, sio ya kwako. Na kusisitiza na kukwambia. Sasa hivi leo mimi kile nilikuwa namwambia mama yangu kimeishi na amekiona na amekishuhudia mpaka ameshazoea. Mimi ni smart. Mimi navaa. Na mimi sivai nguo ya kawaida. Mimi sivai nguo 3000. Nakataa na kueleza, kataa. Wewe ni mtoto wa mfalme. Lazima uone wewe una uwezo wa kuishi unavyotaka.
Inategemeana na wewe unataka kuishije, unataka kuwa nani, unaitambua thamani yako ndani. Sikubali kuwa duni wakati wewe sio duni. Wewe sio duni, mtu wa Mungu. Unaona nini ndani yako? Unaona kushindwa? Unaona kuwa mtu wa chini? Unaona sio mtu wa kufanikiwa? Unaona ni mtu wa kudharauliwa kila siku? Unaona mtu wa kuchekwa tu? Mungu hakuumba uchekwe. Mungu hakuumba udharauliwe. Mungu hakukuumba ukimbiwe. Mungu hakukuumba uzihakiwe. Mungu alikuumba uheshimiwe, utawale, umiliki. Leo mbona utawale? Mbona umiliki? Ni kwa jinsi unavyoona ndani yako, ni kwa jinsi unavyoongea wewe, ni kwa jinsi unavyojiona. Ndio tatizo liko hapo kwako. Nikienda nyumbani leo, sijafikia ile ndoto ninayoitaka kabisa, lakini naishi nusu yangu ndoto ya maisha na nimeridhika. Ukiona hivi maisha yangu, ukiangalia picha zangu za nyuma na za sasa, ni kuamini wewe Mungu amekuumba wewe ni special. Ukiangalia hata mwili huu, mimi hapa mimi nafanya mazoezi, sitaki kuwa na mwili hivi. Yaani kuwa na mwili kama la kubeba vyuma au kuwa na kitambi. Mimi nafanya mazoezi madogo madogo ya kurudisha mwili. Mimi nimeridhika. Ukiona maisha yangu ya hapa katikati, nimeridhika, ndio maana unaona natanuka mwili. Nguo zote zinanibana. Na nikiruhusu mazoezi nisifanye, mwili unaharibika. Kwa nini? Ni kuamini wewe sio maisha duni. Wewe sio mtu wa kucheka na kulialia. Na wewe sio kwamba wewe, yani mwambie Mungu akufanye kuwa sio muhitaji. Usitake kuwa tajiri. Maana mimi sitaki kuwa tajiri. Ila Mungu unamwambia nifanye kutokuwa muhitaji. Mtumishi wa Mungu katika neno lake anazungumza, usinifanye kuwa tajiri na wala usinifanye kuwa maskini, bali unifanye kuwa kutokuwa muhitaji. Kila nitakachotaka nitakipata kwa wakati. Na ndiyo maisha yetu tunayopaswa kuyaishi. Tunatakiwa tusiwe wahitaji kama watu ambao tunamjua Mungu aliyetuumba sisi. Sasa ikafika hatua nikatoka nyumbani nikiwa mdogo, nikamwambia mama, nikirudi hapa nitakuwa nimefanikiwa. Sitarudi hapa kwenye huu mji mpaka nitakapofanikisha malengo yangu. Nilienda huko nikaanza kupata ubunifu. Mimi ninajua kupika keki. Katika kuona wewe ni mtu tofauti, Mungu ataanza kuuisha mawazo yako. Katika kutambua uwezo ulionao ndani, Mungu anaanza kufanya mipenyo. Katika kutambua nafasi ambayo ulionayo duniani, Mungu anaanza kukumlikia. Ataibariki kazi ya mikono yako, lakini pia kabla kazi haijafanyika, atakuwezesha ufahamu wako uanze kuona fursa. Katika kulitambua tu kwenye mawazo yako, wewe ni nani, unatakiwa kuwa wapi. Mungu anaangalia ile nia ya moyo wako, ufahamu wako, uelewa wako, na Mungu hatoachilia mifumo ya mafanikio pasipo kuwepo na frequency za ufahamu wako kuelewa. Lazima upate uelewa, upate ufahamu, ndipo Mungu anaachilia vitu kwenye maisha yako, kwa sababu umejua jambo fulani. Mafanikio pia ni siri. Kwa lazima ujue zile siri, na zile siri ziko ndani yako. Zikikaa vizuri ukapata ufahamu, lazima ufanikiwe. Mungu atauisha mawazo, Mungu atang'alisha mawazo, Mungu atafanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuanzia sasa mruhusu Mungu aendelee kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako kwa kuona wewe ni nani. Usijione wewe ni mtu duni. Fanya kujiona wewe ni mtu wa tofauti na umaanishe ndani yako upate kuelewa hivyo. Usijifanye, bali uwe hivyo ndivyo ulivyo, sio kujifanya kwamba najifanya nijione. Mungu hata kuelewa. Anataka uelewa wa ndani ulio wa kweli, ndio Mungu anaweza kuachilia vitu ndani ya maisha yako. Sio kujifanya kwamba mimi uko hivi kumbe hauko, unaona hivi kumbe huoni hivyo ndani. Mungu anaangalia ndani kule, ile nguvu ile ya nafsi, ufahamu wa ndani.
Kwa hiyo nilienda huko nikatoka nikiwa mdogo sana. Tafuta maisha. Kaambia mama mimi nirudi hapa na kwa hiyo nimefika nimeajiriwa kwenye mabenki huko. Nimeanza kuajiriwa kwenye mabenki, sijasoma, sijafanya nini. Napika chakula. Mimi ni mpishi mzuri. Napikia mabosi, mabenki. Nimefanya kazi kule Mugumu. Nimetumikishwa na wakina mama na wakina baba na matajiri. Wengine wanyanyasaji, wanatutesa, tumeteswa sana. Lakini katika mapito Yusufu anaandaliwa. Na wewe huwezi ukafanikiwa ndoto yako, kafikia ndoto yako, kafikia kujua mambo pasipo kuweza kujua nini? Pasipo kutambua nafasi ambayo Mungu kakupa, utapitia dhoruba mbalimbali. Yusufu alitambua nafasi yake, lakini ile ndoto yake ilipokuja kufanikiwa alikuwa ameshapita vitu vigumu sana. Kwa hiyo lazima uelewe. Kwa hiyo nimefika huko nimetumika. Ndipo Mungu akanipa nyufa na uweza. Nikaenda huko Mwanza, Mwanza Hoteli. Wakati nafunguliwa Mwanza Hoteli, mimi ni mpishi wa Mwanza Hoteli, wa mwanzo mwanzo kabisa. Na ni kijana mdogo. Sio kama nimeenda chuo. Na hiyo Mwanza Hoteli wanapikiwa watu wakubwa. Lakini Mwanza Hoteli nimeenda kupika chakula pale. Na kwa sababu nilikuwa napikia watu benki kule. Nimeenda tu kwa ajili ya ule ujina niliokuwa nalo kule watu wa benki. Nimeenda wakapigia simu kule na wakati natafuta kazi. Wakaniambia onyesha cheti. Onyesha vyeti vya kusoma vyakula na kufanya kazi hotelini. Nikamwambia sina, ila mimi ni mzoefu wa kupika vyakula. Umepika wapi? Nikamwambia nimepikia benki sehemu wapi hapa, pigia watu hao. Wakapigiwa watu viongozi wakubwa wa mabenki. Nikamwambia huyo ni mpishi alikuwa anatupikia sisi. Nikapata kufanya kazi pale Mwanza Hoteli. Na kuna wasomi na kuna nini, kuna nini. Nataka nikwambie mafanikio sio mpaka kusoma. Unaweza ukasoma na ukafeli, lakini elimu ni muhimu. Sio kwamba iache, hapana. Kwa hiyo kufeli shule ama kufaulu shule sio kufaulu maisha ama kufeli maisha. Wewe ni muhimu, lazima uelewe. Lazima uelewe wewe ni nani. Kwa Mwanza Hoteli nimeingia kwa sababu nilianza kutambua mimi ni nani. Ninakataa kuwa mtu duni. Nakataa kuwa mtu wa kudharauliwa. Hii nguvu lazima itokee. Na mtu yeyote aliyefanikiwa aliingia ufahamu wa kukataa ile situation. Yeyote aliyefanikiwa ana siri ndani yake kwenye ufahamu wake ilishafunguka ya kujua nafasi aliyonayo, ya kujua afanye nini, na Mungu akaweka mkono wake pale. Na wewe Mungu anataka aweke mkono kwako. Endapo utafahamu hiki kutoka ndani yako utainuka. Sikiliza vizuri, nataka kumalizia. Mpaka hapo nakuja kuona mashindano ya Bongo Star Search. Nakuja kuona mashindano ya Bongo Star Search kwa Madam Lita. Na waona akina Madam Lita, akina P-Funk, akina Master J, mashindano ya Bongo Star Search. Nakuja kuyaona hayo mashindano ya Bongo Star Search. Mimi nikiwa vijijini, niko huko Mgumu, nafanya kazi huko sasa, nimeshatoka Mwanza Hoteli, nimerudi vijijini, lakini bado ninaona kwamba mimi sio mtu wa hali ya chini. Hata kama nimetoka kufanya kazi Mwanza Hoteli, nimetoka wapi, nimekuja huku, nimekuja kuanza tena kulima. Kwa hiyo Mungu akawa ananizungusha hivyo, nakuja kushuhudia kwenye TV, TV zenyewe kwa jirani, kwetu hamna TV. Na kuja kuona mafanikio ya Bongo Star Search wanavyofanikiwa. Akina Jumanne Idi ndio Bongo Star Search ya kwanza, mashindano kusaka vipaji. Nikaona wakina Madam Lita wana wa judgment, waimbaji. Sasa nikajiuliza Bongo Star Search kama wanabeba vipaji, sina mimi nina kipaji. Kama kuimba, kumbe ukiimba unalipwa. Enzi hizo kuimba kwetu unaonekana ni mvuta bangi. Nilikuwa naambiwa tumeitwa sana vijijini kwamba muiteni huyo kijana, kijiji kinakuweka kati kwa sababu muda wote unaimba imba, unaimba imba wewe, wanasema wewe jamaa ameshaanza kula bangi, huyu mtoto anakula bangi siku hizi. Kuimba imba tu. Inawezekana kanavuta bangi aka kijana. Kwa kuimba kulikuwa hakujulikani kama ni sehemu inaweza ikaendesha maisha yako, na ilikuwa haijulikani kama ni kipawa. Lakini Mungu anapoanza kusema na wewe, lazima uweze kugundua kwamba Mungu akisema na wewe anahitaji upige hatua. Yeye ndio anayejua ramani ya maisha yako. Mungu amekupa kitu kiko ndani yako na wewe hutaki kukifanyia kazi, unataka uishi kwa ajili ya mtu mwingine. Unafanyia kitu kingine cha mtu mwingine. Ufanyii kitu chako wewe. Fanyia kitu chako.
Kila mtu Mungu amempa kitu chake. Mimi ni Mungu alinipa uimbaji, lakini haukutambulika nyakati hizo, ila Mungu akaniambia ndani, akanitia moyo, we ni mwimbaji, na akauisha nguvu ile. Nimekwambia ukitambua kitu, akawa na uisha ile nguvu, naimba imba mpaka wanasema univuta bangi, lakini sikuacha. Nadhani unanielewa vizuri, unisikilize. Kwa hiyo nimekuja kushangaa Bongo Star Search. Hapo sasa nauza keki, niko Mwanza mjini. Nauza keki za madukani, hizi keki ndogo ndogo hizi. Hizi keki za 100 100, 50 na supply. Mimi na uwezo wa kutengeneza hizo keki. Ile kwa huduma ambayo Mungu akanipa, mimi ni mtu special, mimi ni mtumishi special. Ndio maana nikakwambia Mungu anakuweka kwa special. Na nimeshatambua mimi ni nani duniani. Ndio maana sio kwamba siwezi kupika makeki, napika makeki. Lakini nimejua mimi ni special kwa ajili ya kazi ya Mungu pekee. Na ndipo mafanikio yangu yalipo. Na ndipo kuinuliwa kwangu, na ndipo heshima yangu ilipo. Na ndipo wokovu wangu ulipo. Na ndipo maisha ya watu yalipo kwenye maisha yangu, uto wangu. Kwa sasa hivi ningekuwa mfanyabiashara kama nisingetambua mimi nani. Na Mungu anatamani utambue ili akuinue. Hajakuinua kwa sababu haujatambua kutoka moyoni. Tambua wewe thamani yako, tambua wewe ni nani. Usiishi kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine, usiishi cha mtu, ishi maisha yako. Mungu amekuweka special tofauti na wengine. Sasa sikiliza, nataka nikwambie mtu wa Mungu. Nikasema moyoni mwangu kama kuimba ndo hivi Bongo Star Search, najiandaa kuimba hivi unazawadiwa hela. Nikasema mimi hata kama wakinipa 100,000 tu nitafanikiwa, kwa sababu kipindi hicho kupata mtaji 100,000 uishike ilikuwa ni ngumu. 100,000 ilikuwa ni ndoto, ni pesa nyingi miaka hiyo sasa, na miaka 2009 pale. Kwa maisha yangu niliyokuwa nayo sasa, 100,000 kuipata cash au 200,000 cash ni mbinde. Unafanya kazi hotelini unalipwa shilingi 15,000. Kwenye hoteli kubwa mwanzo hoteli 15,000 hiyo ndio umelipwa kweli kweli. 10,000 pia kwa mwezi. Hiyo ni hoteli kubwa ya Mwanza miaka hiyo. 15, 30,000 ipanda hivyo hivyo. Kilipo 30,000 wewe ni mtu wa maana sana. Sasa sikiliza vizuri. Nikaweka nia nitaingia kwenye mashindano ya Bongo Star Search. Mwaka uliokuja nikawaona wanapambana, wakasema mwakani tena tupo. Nilianza kufanya mazoezi ya kujiandaa ya kuingia Bongo Star Search miezi mitatu kabla, kwamba wanakuja Mwanza kina Madam Lita. Nilikuwa nashinda milimani, niko mlimani huku ninafanya mazoezi, unaimba mpaka koo hili unatapika damu, unatema damu hivi nzito. Kufungua voko. Mimi nilikuwa naimba mwanzo, mimi nilikuwa na uwezo. Kwenye kipaji cha mtu hakunaga sauti haifikagi mwisho, hainaga mwisho. Unaweza ukaimba sauti zozote. Unaweza ukaimba sauti ya mwanamke, wewe ni mwanaume. Unaimba ukaimba sauti ya mwanaume ya namna ya tofauti. Ndio maana mimi nilikuwa naimba sauti zote. Na sasa hivi tumeshaanza kuwa tunajikita na vitu na familia, majukumu, hatuna muda hata wa mazoezi, lakini kipaji kiko ndani, kipaji hakifi. Hiyo ukifanya mazoezi unarudi kiwango kile kile. Sauti ya mpaka ya kike. Hey, oh, hivyo. Yeah. Na, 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 na. Oh, hey, oh. Yaani mazoezi hayanaga mwisho, sauti haina mwisho. Kwa ikafika ule muda nikaingia Bongo Star Search.
Nilikuwa naona mimi ni mtu wa mafanikio, lakini sikujua nitafanikiwa wapi, lakini nilikuwa naona nitafanikiwa. Lazima usitazame utafanikiwa katika njia gani. Enenda mbele ukijua utafanikiwa. Wewe ni mtu wa kufanikiwa, lakini usijue kama nitafanikiwa wapi. Enda mbele, fanya kila fursa, fanya kila fursa, ukitafuta kila njia, ukiamini wewe sio mtu duni, ni mtu wa kufanikiwa. Changamkia kila fursa, tumia vizuri fursa. Usiangalie walimwengu watakwambia nini. Angalia wewe unataka kwenda wapi. Sikiliza Mungu anasema na nini nini ndani yako, utafika mbali sana. Nimefika Bongo Star Search, sikuangalia kuna watu wangapi, maana nilipofika pale Mwanza, watu waliokuwepo pale ni watu sijui 6,000 kwa siku wamepanga, wanatakiwa watu 4 katika watu 6,000. Hebu niambie, unaweza ukafika pale ukasema hawa watu wote hawa Bongo Star Search hawa wote Bongo Star Search hawa si ni watu 4 hawa, mimi nitakuwemo? Hapana, unakata tamaa. Fikiria unapanga kuanzia saa 11 alfajiri uko pale kwenye mstari, na huo mstari wa watu 6,000 niambie ukoje? Au piga tu 3,000. Bongo Star Search Mwanza ndio kuna vipaji, watu wengi, Wasukuma na makabila mbalimbali. Mkoa ule ni mkubwa, kwa sababu kabila la Wasukuma ni kubwa Tanzania hapa, tuseme tu na Afrika kiujumla. Wasukuma ni wengi sana Afrika hapa. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Jambo lililonifanya mimi nikajipa moyo, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuimba, nimeshafanya mazoezi. Nikasema kama kuimba kwenyewe kile kipindi Jumanne ameimba hivi, Jumanne Idi mshindi wa kwanza wa Bongo Sasa, mimi nina uwezo mzuri wa kuimba zaidi ya Jumanne Idi. Nikasema hivyo moyoni mwangu. Lazima ujikubali, uone wewe ni nani, kwamba una uwezo hata kabla mtu hajakwambia mtu mwingine. Kwa hiyo nikaingia kuimba. Sasa wakati tunakaribia, tumepanga foleni mpaka mida ya saa mbili, saa mbili ndio bado tuko kwenye foleni nasogea. Sasa watu wanatuliwa tu, wanapunguzwa tu, punguzwa tu, unapunguzwa tu. Unajiuliza sasa kama wale wote wanatoka hawa itakuwaje? Kukatokea na mtu mmoja ambaye ana mwili mkubwa kama anabeba vyuma hivi. Sasa tulikuwa tunasikia kwamba mazoezi mpaka ule mayai kuimba vizuri, unaimba vizuri sana kila mayai. Sasa jamaa amekuja kwenye mstari, amekuja na tray mbili za mayai mabichi, afu ni ya kisasa, yuko hapo pembeni. Kwa hiyo anaimba, afu dakika mbili anatupia yai moja, analibamiza lile, anameza yai moja, huku mstari unasogea. Nikasema hili jamaa ndo linaenda kushinda kabisa, linaenda Dar es Salaam, hili ndo linaenda ku kila mmoja alikuwa analiogopa hilo shikaji, akiliangalia na hivi akasema hili ndio linaenda kuwa, sisi tunajisumbua tu. Kwa kuna wakati shetani yuko hapa anakutisha. Na mimi nikaona kabisa kwamba mpaka siku hizi nimekuja kutambua kwamba kumbe shetani alikuwepo hapo kumpitia mtu, nikate tamaa nirudi nyumbani. Kwamba hawa ndio wanaondoka, ni wangapi walioko wanajua kuimba na wengine wamesoma. Kwa hiyo shetani yuko pale anajipitisha hapo akuone akili yako ikoje, unakata tamaa ya kuendelea kupanga mstari au vipi? Lakini ngoma bado nipo, ninaamini mimi sio mtu wa kushindwa, nina uwezo wa mazoezi na sauti yangu ni ya pekee na uimbaji wangu ni wa pekee. Sasa angalia, muda umefika, wamebaki watano mbele. Kwenye kuimba ukianza kupata kitete mdomoni, ukawa na ile hofu pu pu pu, hata kama unajua kuimba hautaweza kuimba kutoa sauti nzuri, kwa sababu kuimba lazima utulize akili, temper na kila kitu, relax na akili zako zote, ndipo unaweza kuimba. Ila ukiwa na temper au pressure, moyo unaenda mbio, uoga, haitoki sauti vizuri, unapiga flat pasipokuwa utakiwi kupiga flat.
Sababu unaogopa. Kwa hiyo imebaki watu watano. Sasa nikiona watu wanapungua tu, mbona nakaribiwa? Ina maana na mimi hapa nitapunguzwa. Sasa mbona wameimba vizuri sana humo ndani nasikia, lakini mbona wameambiwa weka pale hiyo namba umeshashindwa? Maana tulikuwa tunatoka tuna namba hivi za usaili. Kwa hiyo ukishindwa mle ndani unaweka namba pale mlangoni, alafu unaenda wewe umeshindwa. Sasa wamebaki watu wawili, nikaanza kutetemeka ndani ya moyo wangu. Ndani yangu kuna kitu kikaniumbia ndani. Sasa hiyo ukishajua wewe una kitu, nikasema mimi nina uimbaji, mimi ni mwimbaji, nimeshafanya mazoezi. Ile roho iliponijia nikasema mimi ninaimba, naimba tofauti na wengine wote, na mimi nitafaulu. Kwa nikafika nikapanda mle ndani. Fika, afu nilivyovaa bado na mamile ya ganga ganga.
Nina furaha moyoni mwangu, nitaimba utukufu wake maishani mwangu, ninangojea ufalme
Pascal Cassian, mshindi wa BSS mwaka 2009. Najua miaka ile mimi ndio nilikuwa namaliza O level nikiwa mdogo sana, lakini bila shaka BSS ndio imeweza kukufikisha hapa. Hebu jitambulishe na tueleze ni mwaka gani ulishiriki na mpaka uweze kuibuka kuwa mshindi.
Ilikuwa ni mwaka 2009 ambapo ndo niliingia katika yale mashindano kutokea Mwanza.
Nasononesha, nasikitisha, pale napopiga pasi lako la kangaya.
Kwa jina ambalo nilikuwa natumia sana pale BSS ilikuwa ni Baba Rita, ambalo lilikiki sana kwa sababu mwanangu wa kwanza alikuwa anaitwa Rita ambaye ndio jaji wa ile shindano, Madam Rita. Kwa hiyo ndio lilikiki sana ile jina Baba Rita mpaka vilitoka na viatu vinaitwa Baba Rita kipindi hicho. Sidhani kama kuna BSS ambayo ilikaa muda mrefu kama ile ambayo nilishiriki mimi, kwa sababu ilikaa karibu miezi 7 kama sikosei. Miezi kama 7. Ilichukua muda mrefu kwa sababu mle ndani kulikuwepo na changamoto nyingi. Kwa mfano kama kuna Peter Msechu, kina Kelvin Mbati, kina BTC William, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana. Nilipata ile pesa. Na hiyo ndio changamoto wengi ambao wengi wanajaribu kuizungumzia swala la BSS na kulipaka madoa madoa, kulipaka matope. Hiki kitu kiukweli kimeniumiza kwa sehemu kubwa, lakini mimi ninayo imani kwamba hakuna mshindi yoyote ambaye amedhulumiwa pesa yake. Hakuna mshindi yoyote. Yale ni maneno tu ya mtandaoni na watu wanaongea tu vitu ambavyo hawaelewi chochote. Labda ni unajua kuna sehemu ambapo mtu anataka kutumia fursa, alikuwa hajapata nafasi ya kuzungumzia kwamba huyu anatafuta nafasi ya kuliharibu lile shindano. Ila sasa anapopata ule upenyo, umeelewa vizuri, anatumia vizuri kumshambulia huyo anayemuona ni adui yake. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na vitu ndani ya mioyo yao kupitia BSS. Sasa walikuwa wamekosa sehemu gani wataanzia. Sasa ina maana kwamba wametumia fursa kushambulia, wamepost wanasema wana washindi wenyewe, kumbe ile shindano la kitapeli. Kiukweli rafiki yangu, hakuna mshindi ambaye hajagawiwa pesa yake.
Yupo Bwana.
BSS ina mchango mkubwa sana kwa sababu kwanza kabisa na respect sana BSS. Mimi bila BSS wewe usingenioji hapa. Umeelewa vizuri? Bila BSS huenda Makonda asingesimama akanisikia. Kwa hiyo ina mchango mkubwa wa sehemu ya juu sana. Nikizungumzia BSS mimi niseme kwamba ni kama kitu ambacho kilichokuja kupush kunifanya niwe na fikra. Hata isingekuwa ni kupewa pesa, unapokuwa BSS unapewa ufahamu. Umeelewa vizuri? Yeah, connection. Yani ukishafika tu kwenye ile shindano tayari wewe labda tu wewe akili yako iwe mbumbumbu, Waswahili wanasema. Lakini unapoingia BSS inakutengenezea connection kubwa. Kwa hiyo mimi nawashangaa sana na vijana wanaoshiriki, wengine wanaanza kuiponda BSS. Ah, niliwaambia mimi ni vitu kama vile, lakini kiukweli tangu nikwambia hata kama utakuwa top 5, utakuwa na namba 5 au namba 10 huko, watu wameshakuona. Promotion ya kumpromote msanii sasa hivi rafiki yangu wanatumia watu mabilioni ya fedha. Kwa hiyo mimi BSS ina mchango mkubwa sana kwangu.
Kijana anayependa kushiriki unamwambiaje?
Kijana ambaye ana kipaji.
Hapo ndipo nikaimba sasa. Nguo zangu zimekaa kigangaganga, maisha yangu yamekaa kigangaganga, nilikuwa nimeshaamini mamira ya nyumbani ya kishirikina shirikina. Sifanani kuwa hapa nilipo, lakini ndani yangu nilikuwa naona nitakuwa hapa nilipo. Kwa ukirudishwa huyu Cassian wa zamani na wa sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo aonavyo mtu nafsini mwake atakuwa hivyo hivyo. Kwa nilipofika tu kwa majaji pale, kwanza majaji wakacheka. Madam Lita akacheka. Nimeingia mle ndani kufanya usaili kwa Madam Lita. Yupo Master J, nilikuwa namuona kwenye TV. Yupo P-Funk, nilikuwa namuona kwenye TV. Nilikuwa namuona Madam Lita kwenye TV. Salama yupo. Wapo majaji hapo. Kwa hiyo nafika pale nilivyovaa na rasta zilivyopo, wanacheka majaji. Alafu nimevaa yale makatambuga yale matairi ya gari ili maisha yaendelee. Hauna hela ya kununua viatu na yenyewe yamekatika, lakini bado nayo unagonga msumari unaendeleza na maisha. Alafu ni mweusi wa kutosha. Kumbe kuna weusi wengine ni maisha magumu. Ni mweusi, chunusi za kutosha. Nini? Kumbe mimi ni maji ya kunde, mimi sio mweusi. Baada ya kujipata, sikiliza. Kwa hiyo wakaniambia, wewe vipi? Wewe umeacha wapi ng'ombe? Ndio swali la kwanza naulizwa. Umeacha wapi ng'ombe? Hilo swali kwanza linakufanya uchoke. Yaani kama haujajua wewe ni nani, nakwambia unarudi nyuma na unaanza kutetemeka zaidi. Kumbuka umetetemeshwa nyuma, ndani nje, na ndani tena unaanza kutetemeshwa. Na tena hao baada ya kutie moyo wanakupa kwanza ujae upepo kwanza. Waswahili wanasema. Lakini kuna kitu kinasema hawajasikia mimi naimba nini. Nasema wewe unaweza ukaimba jamani ulivyokaa hivi jamani. Wewe si mchunga ng'ombe. Sasa na hizo matairi uliyoyavaa vipi? Kwa hivyo vyote vinakufanya uogope. Kumbe hivyo vitu wanaongea hivyo majaji kwa sababu kwanza kukutafutia kujua unaweza wa kuwa mshindi, kuwa na confidence, sababu kuwa mwimbaji wanayemtegemea mshindi wa BSS wanataka mtu anaye na confidence ya kusimama mbele za watu. Mwanamuziki lazima awe na confidence. Sasa wanaanza kukutafuta kwanza, max za kwanza unaziona pale, utayumba. Sasa wakaniambia hebu imba sasa Bongo Sausage. Majaji ndo nikaimba sasa. Kipindi hicho naimba magospel tu, naimbaga manyimbo ya kina Jim Reeves. Kunte palediso paesi celiloloso veduto evisuto conte sulare viro unte palediso paesi veliloloso veduto eviso kote. Wakashangaa, hatujawahi kukuta mtu kijijini, mziki huu umeujulia wapi? Mziki international, Vocal international, umejulia wapi? Tumezoea mapenzi manini, sauti hii ilijaa, na sio hii. Enzi hizo ukiimba chumba kinajaa sauti, unaziba hivi, alafu sio ile ya kuchoma, inajaa yenye uweza. Hatuna mazoezi tu, sasa hivi tunakuwa watu wazima, tuna wajukuu sasa, mi mtu mzima sasa na kadi na vitu vingi vya kufanya. Nimesaidia wanamuziki, nimelea wanamuziki, sasa hivi nimetengeneza waimbaji kina Sifaeli Mwabuka.
Wanafunzi wengi niliwatengeneza uimbaji mimi. Sasa sikiliza, nilipoimba majaji wakashangaa, wakasema hatujawahi kuona. Madam Rita kasimama kabutwa. Madam Rita kasimama kasema, hebu acha kwanza. Anawauliza kwanza majaji wenzake kwanza, jamani, mliokuwa mnamcheka jamani, imekuwaje? Na wao wamebutwa. Wakasema jamani, ni maajabu, sauti inayotoka ni maajabu. Nimekwambia hivi, ukishatambua wewe ni nani, kuna nguvu ya Mungu pia inawezeshaga. Biblia inasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Sasa kazi ya mikono yako kabla haijawa kazi, kuna mawazo. Hakuna kazi bila mawazo. Kwa kazi inaanzia kwenye mawazo, kwenye ufahamu wako ndio inaitwa kazi. Mungu hawezi kubariki kazi ambayo hauna nayo ufahamu, haiwezi kufanikiwa. Mungu anabariki kazi ya mikono yako ili kubariki kutokana na ule ufahamu wa hiyo kazi ulivyoifanya ili kalete baraka. Mungu hawezi kuachilia baraka tu akuwezeshe kwenye hamna. Yaani hauna information nacho, unafanya kitu hewani, hauna ufahamu nacho. Anakubarikije Mungu? Kwa Mungu aliwezesha nguvu mle ndani, majaji wote wakashangaa. Wakaniambia badilisha wimbo mwingine, nikabadilisha. Enzi ya Sodoma na Gomora, wengi uovu ulizidi sana, Bwana Mungu alikumbuka maovu yake yote. Katika dunia ya leo, Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Tokeni kati yake, Bwana Mungu amesema, Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Tokeni kati yake, hasira imezidi. Babuloni utachomwa, usiwepo kabisa. Babuloni utachomwa, usiwe. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo huko tumeimba zamani. Sapo unaimba hauna mazoezi. Mtu wa Mungu, nikaambiwa toka urudi tena baadaye. Nikaambiwa nenda na hiyo karatasi yako, asikunyang'anye mtu hiyo karatasi hapo nje, maana wengi wanavua wameshindwa. Natoka pale, yule aliyekuwa anataka kunyang'anya, Madam Rita kaja mbele mbele, wewe huyo ni mwimbaji amefaulu, usimnyang'anye hiyo namba. Watu wote wako nje pale wanasema imekuwaje? Huyu ameimba vipi? Mbona tafanani? Aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Kwa hiyo wakaja kwangu tupe siri basi, umefanyaje mwanangu humo, umefanyaje ndani? Tupe siri. Umefanyaje ndani humo? Nikamwambia mimi nimeimba gospel. Ah, basi na sisi sasa tunaenda kuimba. Na wenyewe wakaenda kuimba gospel. Kama hujajua unachokifanya, Mungu hawezi kubariki. Mungu hawezi kufanya kitu. Kama hujajua nafasi yako na wewe ni nani, usifanye kitu cha mtu. Wakaanza kufanya kitu changu kwa sababu wamesikia mimi nimepata nafasi. Pamoja kwamba waimba gospel, wakaenda kutolewa. Wanatolewa tu, wanatolewa tu. Sasa hapa nakukatishia njiani mpaka tumefika huku, kuja Dar es Salaam. Tunarogana. Kuna siku nitakwambia, tamalizia. Kupanda ndege kuja kushindana hapa, bado shetani anasema no, uendi popote. Mnarogana nyinyi kwa nyinyi, na wakati hamjui kama nani atakwenda kuwa mshindi. Tukarogana hapo wanne, watu wanne kutoka Mwanza. Uchawi mchana mchana airport.
Enzi hizo na mimi bado nina mambo hayo, niko vizuri, nyumbani wako vizuri fu. Kwa hiyo tunarogana tukarogana hapo hapo airport hapo, nani anaondoka? Shetani alitaka kunifanya nishindwe kwenda, lakini Mungu anipe neema. Madam Lita alikuwa amechaguliwa na Mungu kupitia mimi nisipate kusimama. Nikaja na ndege yangu nyingine tofauti na ya wanamuziki wengine, wale washindani wengine wakapita, kwa sababu tuliogana mpaka nikapata mambo mengine hapo, nikashindwa kwenda na zile ndege ambazo walikuwa tumekata tiketi, wakaenda wao. Kwa mimi ikawa kama nisiende, nimeshinda kwenda kwenye hiyo nafasi, lakini nikawa nisiende. Ni Madam Lita anakuja kumueleza, ananiambia no, wewe ni muhimu sana na kutumia tiketi ya ndege nyingine, unatakiwa kuja na ndege fulani. Wakati tunakuja kukataa kutokea tatizo kule juu, bado vita ya shetani inataka kupiga mabara juu. Mimi kuja Dar es Salaam kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye uhitaji, nashuka Dar es Salaam. Ndo mara kwanza mimi kupanda ndege ni kupitia mashindano ya Bongo Star Search. Kuna vita ikaendelea huku, kuna kurogana. Kwa hiyo kurogana kukarudi Dar es Salaam, tukakutana mikoa yote ya Tanzania. Sasa wababe waliotoka mikoani waanze kuchujwa. Niambie nini kilikuja kutokea. Siku moja nitakudokeza tena historia hiyo humo ndani. Uchawi wa kutosha, vita ya kuendelea, uchawi na ushirikina ulitokea mle. Sasa nataka nikwambie nini katika yote, nataka nikwambie, lazima ujue wewe unataka kuwa nani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile ambavyo niliona na ndivyo nimekuwa. Na sikutaka kuwa namba 2 na wala namba 3, nilitaka kuwa nambari 1, mshindi namba 1 wa Bongo Star Search. Sasa unaona nini ndani ya maisha yako? Ona kufanikiwa. Acha kuona mtu wa chini, uwe mtu wa kushindwa. Acha kuona matatizo, alafu jitamkie maneno mazuri. Neno la Mungu linazungumza, kila mmoja hula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Yaani vile ambavyo unavyojinenea, vile unavyozungumza ndivyo unaumba. Sasa amka asubuhi, jinenee maneno mazuri. Amka asubuhi, jitamkie maneno mazuri. Jisemee wewe sio maskini. Sio kujisemea tu, maanisha. Maanisha. Maanisha kutoka moyoni. Maanisha kutoka moyoni. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 2, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula jeuri. Yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Kwa hiyo unaona kuna option mbili ya mafanikio hapa. Mtu yeyote anakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Ukilinda kinywa chako kisinenee kutokufanikiwa, kutokushindwa, yani ukijinenea kushindwa, kiufupi ni hivyo, utofanikiwa, utashindwa, utalia. Unaona? Na anasema ukifungua kinywa chako kwa kujinenea uharibifu ndio utakaotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo toka unakuwa wewe ni wa kujinenea uharibifu, maisha mabaya, ugumu wa maisha, unaona kushindwa, kufanikiwa. Tamka kufanikiwa muda wote. Itabilie wewe unamiliki magari. Na mimi hapa ninakwambia hivi, mimi ni napenda magari. Nilikuwaga naweka nia ya kununua magari. Nilinunua magari ya kutosha, magari 4 5, na sijajenga. Kila mtu ana hobi duniani. Usifate kanuni ya mtu, oh, magari mpaka ujenge. Kila mtu ana hobi yake. Usiishi maisha ya mtu mwingine na usiishi kanuni ya ulimwengu huu.
Wewe una maisha yako, utakufa mwenyewe, utakuja na kila mmoja na njia zake. Wewe kununua gari mpaka ujenge, nani amekwambia? Ni mtu mwenye kali na mifumo yake, sio ya kwako wewe duniani. Wewe ni wewe na yule ni yule. Kwa hiyo usiishi maisha ya mtu na kanuni ya mtu, jiongeze mwenyewe. Elimu ni kwa ajili ya kukusaidia kupambanua na kujitambua wewe ni nani. Na Mungu akisha kuona umejipambanua, umejitambua, mafanikio na mkono wake atauweka pale. Unaona kuwa nani? Watoto wako unawaona wapi? Mke wako, ndoa yako, biashara yako, unaona kuwa nani? Anza kujitamkia sasa. Anza kuona mafanikio. Acha kuona vitu vidogo vidogo. Acha kuona vitu vya 50 50. Acha kuona dola mbili mbili. Anza kuona mambo makubwa. Wewe ni wa juu. Never kuka, yani usijidharau. Na asitokee mtu akakudharau. Hususan kwenye mahusiano haya. Usishushe thamani yako kwa sababu ya mahusiano ya mtu mmoja amekudharau. Wewe ni wa pekee kuliko mahusiano. Thamani yako duniani hapa ni ya kwako ya pekee. Tunza thamani yako. Niseme tu kwamba Mungu akubariki kwa kujifunza hivyo. Nimekupa ushuhuda leo wa kutosha kidogo kwa upande wa maisha ambayo nimeyapitia na kwa njia ya neno la Mungu. Nadhani itakuwa imekuinua imani yako. Inuka sasa, wewe ni mtu mbarikiwa, wewe ni wa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Vigelegele. Vigelegele, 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 vigelegele. Kwa Yesu Kristo Mwokozi. Shangilia Bwana Yesu kwa vigelegele na shangwe.
Sauti ya mtu aliaye nyikani, Mwinjilisti Pascal Cassian.
Timiza, timiza, Baba timiza, timiza ndoto zangu, timiza, Baba timiza, timiza ndoto zangu, timiza, Baba timiza, timiza ndoto zangu. Hiki ni kilio changu, we Mungu wangu, timiza ndoto zangu. Haya ni maombi yangu, we Baba yangu, timiza ndoto zangu. Haya ni maombi yangu, we Baba yangu, okoa maisha yangu. Nimelia miaka mingi, nimeomba miaka mingi, timiza ndoto zangu. Nimelia miaka mingi, nimetafuta miaka mingi, okoa maisha yangu. Nimetafuta, nimezunguka, sijafanikiwa. E Mungu, hiki ni kilio changu, e Baba yangu, timiza ndoto zangu. Haya ni maombi yangu, e Baba yangu, okoa maisha yangu. Maajabu, maajabu, sijafanikiwa. Maajabu, maajabu, bado ninali. Maajabu, maajabu, bado nimekwama. Maajabu, nadharauliwa. Ninaomba timiza, Yesu wangu Baba timiza, nimeomba Baba oh, timiza ndoto zangu oh, niko single Baba oh, timiza, niko peke Baba timiza, nipatie mwenzangu timiza, yeah, ndoto zangu. Sikia kilio changu, timiza, sikia maombi Baba timiza, oh Baba timiza ndoto zangu.
Marafiki nilosoma nao wote wamefanikiwa, ndugu zangu nilokuwa nao, marafiki nilosoma nao wote wamefanikiwa, nimebaki peke yangu jangwani, jua linanichoma. Nimebaki peke yangu jangwani, jua linanichoma. Maajabu, maajabu, sijafanikiwa. Maajabu, maajabu, bado ninali. Maajabu, maajabu, bado nimekwama. Maajabu, nadharauliwa. Hiki ni kilio changu, e Baba yangu, timiza ndoto zangu. E Baba yangu, haya ni maombi yangu, e Baba yangu, okoa maisha yangu. Ninaomba timiza, Yesu wangu Baba timiza, nimeomba Baba oh, timiza ndoto zangu oh, niko single Baba oh, timiza, niko peke Baba timiza, nipatie mwenza timiza, yeah, ndoto zangu. Sikia kilio changu, timiza, sikia maombi Baba timiza, oh Baba eh, timiza ndoto zangu. Nimechoka kudharauliwa, nimechoka Baba kutemwa mate. Oh Baba yo, timiza na ndoto zangu. Tazama biashara yangu, timiza, tazama maisha Baba yangu, timiza, ye Baba yo, timiza ndoto zangu. Ninaomba Baba, timiza, ninaomba Baba timiza, timiza, timiza ndoto zangu, timiza Baba ye, ninaomba Baba ye.
Track, track, track.
Yesu.